Uhali gani mtazamaji wa Global Library TV, karibu kwenye makala ya leo, na hii ni Global Makala. Tutaenda kuangazia kuhusu kiongozi hatari, jenerali na mtawala kuwahi kutokea ulimwenguni. Mimi naitwa Daniel Alexander. Mwaka 1162 kati ya Mongolia na Siberia ya leo, alizaliwa kiongozi hatari katili aliyesimamisha himaya kubwa dunia haijapata kushuhudia, Genghis Khan. Genghis akiwa na watoto wake na wajukuu zake walipigana vita kwa muda wa miaka 25. Waliteka himaya na falme nyingi kuliko hata himaya za Rumi zilizofanya kwa miaka 400. Hadi kufikia mwaka wa kifo chake 1227, Mongol Empire ilikuwa inafika bahari ya Pasifiki na hadi bahari ya Caspian. Inakadiriwa kuwa ni maili za mraba milioni 10 na kumfanya kuwa kamanda aliyefanikiwa sana kijeshi duniani. Alipozaliwa mwaka 1162 alipewa jina la Temujin. Baba yake alikuwa chifu na inasemekana alizaliwa akiwa na tatizo la damu kuganda. Hii ni ishara kwamba angekuwa shujaa mkubwa wa vita hapo baadaye. Temujin alipitia maisha magumu ya mateso yaliyomkomaza akiwa na umri mdogo kufuatia baba yake kuuawa kwa sumu na watu wa kabila la maadui zao. Wakati huo Temujin alikuwa na umri wa miaka 9 tu. Baada ya tukio hilo, familia yao ilitengwa kwa maana wa Mongolia kufuata familia yenye nguvu. Hivyo Temujin na ndugu zake na mama yake walianza maisha magumu sana. Na katika kipindi hiki inasimuliwa kuwa Temujin alimuua mmoja ya kaka zake aitwaye Bater ambaye si wa tumbo moja, pale tu ilipogundulika ya kuwa ameficha chakula wakati wenzake walikuwa wakiteseka na njaa. Hii ikamfanya Temujin kuongoza kabila lao akisaidiana na ndugu yake Jamuka. Baada ya hayo, Temujin alitambua ya kuwa kabila lao ni dogo na halina nguvu, yaani ni dhaifu. Hivyo akaamua kuoa mwanamke katika kabila lingine. Hiyo ikamuongezea nguvu na kuunganisha koo hizo. Mwanamke huyo aliitwa Borte. Temujin alishirikiana na Jamuka pamoja na Togrul kumwokoa mke wake Borte ambaye alikuwa ametekwa na watu wa kabila lingine. Baada ya hayo, Temujin alipoanza kupata nguvu, Togrul alianza kumuona kama ni tishio, hivyo akafanya shambulizi la kushtukiza mwaka 1203. Temujin akakimbia na kwenda kupigana na kabila lililoitwa Naiman. Baada ya kulishinda kabila hilo, akaunganisha nguvu na kumpiga Togrul na pia akamuua Jamuka. Hivyo yeye peke yake ndiye akabakia kuwa mtawala katika uwanda wa Mongol. Temujin akapewa jina la Genghis Khan lenye maana ya mtawala wa dunia au kani mkuu, lakini kwa wakati huo anapewa jina hilo halikuwa na maana yoyote. Genghis Khan alianza kuelekeza majeshi yake China, ambapo waliiteka na kuua yeyote aliyesimama njiani hadi walipofika mji mkuu wa kaskazini Zhongdu, ambao kwa sasa ni Beijing. Mji huu ulikuwa umeendelea sana, wenye kuta za urefu wa mita 40, ambayo ilikuwa ni jambo jipya hasa kwa Mongolia hawa. Hivyo walichofanya ni kuzuia njia zote zilizopeleka chakula katika mji huo. Hii ilisababisha askari kukosa nguvu na kuteseka kwa njaa, na pale tu walipofanya mashambulizi katika mji huo walifanikiwa kuuteka. Baada ya ushindi huo, alielekeza jeshi yake upande wa magharibi zaidi hadi kufikia Ulaya Mashariki na kuchinja karibu askari wote wa jeshi la Poland, Georgia, Bulgaria na Hungary. Wakati huo Genghis Khan alikuwa na majenerali wake watano walioitwa Five Dogs ambao ni Kublai Khan, Subutai Burkhan Khaldun, Mughal Gundug, Jebe Jergodai na Jelme Subutai Burkhan Khaldun. Genghis Khan alifariki Agosti 25 mwaka 1227 wakati anafanya shambulizi lake la mwisho nchini China. Maneno yake ya mwisho yalikuwa ni, na nukuu, "Nimeziteka himaya kubwa kwa ajili yenu, lakini maisha yangu yamekuwa mafupi kuteka dunia nzima, hivyo ninawaachia ninyi." Mwisho wa kunukuu. Akamteua mtoto wake Ogedei Khan kuwa ndiye mrithi wa kiti chake na kaburi lake hadi leo halifahamiki liko wapi. Ustaarabu wa Mongolia ni moja kati ya tamaduni za zamani ambazo zilileta civilization ama ustaarabu maeneo mengi duniani na kutoa funzo hata kwa watawala na viongozi wengine wa kivita kutokana na mbinu za kijeshi na tactics alizokuwa nazo Genghis Khan. Asante kutazama video hii, tafadhali usiache kulike, kushare na kusubscribe, lakini pia kuacha maoni yako hapo chini. Tukutane tena kwenye video inayofuata. Mimi naitwa Daniel Alexander. Asante.